Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BinaTV. Najua unaenjoy sana kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTV. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii bwana, utakuwa umekutana hii hapa ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Chidi Benz. Moja kati ya video ambazo au moja kati ya viclip ambavyo vimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni ni video au viclip ambavyo alionekana ameshutiwa na mashabiki zake akiwa anaomba pesa barabarani, kitu ambacho kimekuja kuibua mgogoro sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mashabiki wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu Chidi Benz mpaka kuwa anaombaomba hela barabarani, vitu kama hivyo. Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Chidi Benz bana. Kama unavyojua ni moja kati ya watu ambao washatoa album zinafanya vizuri, lakini pia tumeona hivi karibuni aliweza kufanya interview na moja kati ya media hapa town na akaweza kuibua mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana yeye na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz yakoje, baada ya kuona Diamond Platnumz alimsurprise pale, kama nakumbuka alipoenda pale ilikuwa Rock City, yani nazungumzia Mwanza pale walipokwenda kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival, tuliona Chidi Benz alikuwa ni sawa kabisa, lakini pia aliweza kufanya pale show Wasafi Festival kwenye uzinduzi. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kumfanyia surprise ya ngoma yake ambayo alikuta pale kwa Estukizi na kuweza kuingiza chorus yake, ikawa ni surprise kubwa sana. Lakini pia Chidi Benz bana au Chidi Benz bana aliweza kuenjoy kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya pale. Sasa bana, mambo alivyokuja mengi, ikaonekana amefanya interview na kusema kuwa yeye na Diamond Platnumz sasa hivi aziivi kabisa, ni watu ambao hawapatani. Watu wakaanza kupata au watu wakaanza kujua ni kitu gani, watu wakaanza kufuatilia za ndani wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Chidi Benz, au ni kitu gani ambacho kimesababisha mgogoro wao, au kwa sababu Diamond Platnumz anakuwa na mipangilio mingi sana kuachia ngoma. Lakini Chidi Benz bana alikuja kusanua kuhusiana na ngoma yake kuwa yeye akumwambia Diamond Platnumz aingize mistari yake, na mambo akawa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa moja kati ya video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo ikimuonyesha Chidi Benz anapitia wakati mgumu sana mtaani, ambayo nimekuwekea hapo naitazama. Ni video ambayo inaonyesha jinsi gani Chidi Benz alivyo, maisha yalivyokuwa magumu sana kwake sasa hivi, kwa sababu tunavyojua bana, Chidi Benz ni moja kati ya watu ambao ukitaja muziki wa hip hop anawakilisha vizuri sana Tanzania. Lakini pia tumeona hivi karibuni amekuwa kimya sana, lakini baada ya kuwa tu ameenda pale Wasafi Festival akazindua pale Wasafi Festival, tulijua anarudi kwenye ubora wake ambao tulishamzoea Chidi Benz bana, ambaye alikuwa anatufurahisha kipindi hicho tuko watoto, tulikuwa tunamsikia Chidi Benz, Chidi Benz anafuatia ngoma, anaachia nini album kali, lakini pia ngoma zake zilikuwa zinasumbua kitaa mitaa na sehemu ambao tunatokea sisi wenyewe ambao tunakusogezea hizi habari ambazo zinafanya vizuri. Kitu ambacho kimekuja kushtua wengi sana ni baada ya kuwa tu hiyo video imeenda viral sana, lakini pia comment zake zilikuwa ni nyingi sana, ikamfikia Semaji. Nikizungumzia Semaji nadhani unanipata hapa, namzungumzia Haji Manara. Haji Manara baada ya kuwa tu amepatwa na hii video ambayo ina trend sana hapa Tanzania, lakini pia kama unavyojua Haji Manara alikuwa ametoka kidogo kwenda kuenjoy na aliyekuwa kipenzi chake. Sasa hivi unajua Haji Manara sasa hivi bana ameingia kwenye mahusiano mapya sasa, kitu ambacho amekuwa busy sana kwenye, hata inaonekana kwenye mitandao hajaingia muda mrefu, na baada ya kuwa tu ameingia kwenye mitandao ya kijamii bana, anazungumzia kwenye mji mkuu kule Insta, akawa amekutana hii video ambayo ikimuonyesha ndugu yake, lakini pia anasema kuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa anamfurahisha huko nyuma kwa mziki ambao alikuwa anaufanya Chidi Benz bana, ulikuwa unamfurahisha sana Haji Manara. Sasa bana, baada ya Haji Manara kuwa amekutana hii clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, akaona avunje ukimya bana, akawa amekasirishwa na hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia inaonekana kama vile hajapendezwa kabisa na hichi kitu ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Haji Manara bwana alikuja kuandika ujumbe mkubwa sana. Kama unavyojua Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wanaandika sana, yani nikizungumzia wasemaji ambao wanaandika, lakini pia anaandika fact sana kwenye mitandao ya kijamii ni Haji Manara bwana. Baada ya kuwa tu mambo yamekuwa hivyo, mambo yamekuwa ni mengi sana, Haji Manara akavunja ukimya wake. Nukuu Haji Manara alichokiandika, ameandika hivi: nimeona mitandaoni kuhusu lawama nyingi tunazopeana za kutomsaidia msanii Chidi Benz kutokana na hali anayopitia ya matumizi ya uraibu anaotumia.
Kwanza niseme mimi ni shabiki mkubwa sana wa Chidi Benz na staili yake ya kurap ilinipa wakati mzuri wa kuenjoy maisha miaka ile. Kisha ni mtoto wa Kiswahili kama nilivyo mimi, tumetokana na hustle na tunastahili kusaidiana hata kama tumeteleza. Akaja kuandika hivi, najua watu kadhaa washajaribu kumsaidia lakini bado hajakaa sawa. Nipo tayari kumsaidia kuondokana kabisa na tatizo lake la kutumia waraibu wake. Raha yangu ni kumuona anarejea kwenye hali yake kama zamani. Ni mtu talented kweli kweli, kisha mwana kitaa. Uwezo wangu mdogo unaniambia naweza kusaidia na I am ready. Akaja kuandika hivi, gharama zote za rehab ikiwemo ni pamoja na malazi, chakula na matibabu nitazibeba, aje tu wiki ijayo Salamanda Hoteli. Kuna klipu nimeiona mchana huu mitandaoni ikitembea, imenichoma sana. Nadhani kuna haja ya kumsaidia very serious. Sijui nampata wapi shujaa wangu huyu, lakini mpeni salamu zangu, mwambie kaka yako Haji Manara. Haji Manara amepata shauku kubwa ya kukusaidia na angeweza kuifanya kimya kimya, lakini nampatia wapi Chidi? Hizo ni baadhi ya maneno ambayo Haji Manara amekuja kuandika kwenye ukurasa wake baada ya kuwa tu ameshtushwa na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kimeonyesha kaka yake kama yeye anavyomuita ndugu yake, kwa sababu wote wametokea mtaani, anatamani kumsaidia Chidi Benz na yeye bana atokana na hichi kitu ambacho kinamsibu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Huyo anaitwa Salafina Melo anakuambia hii ni kubwa sana Manara, umeua sana. Hizo ni baadhi ya comment, inaonekana wengi sana kwenye hii page ya Haji Manara wanampongeza kwa kitu ambacho amekuja kuandika baada ya kuona hii video ambayo inasambaa ya Chidi Benz bana kuwa anaomba omba pesa mtaani. Sasa bana, najua comment zipo nyingi sana kwenye hii page ya Haji Manara, nikiamua kuzipitia sitamaliza sasa hivi, lakini nikwambie kitu kimoja, wewe una wakati wako kuweza kushuka hapo chini kwenye comment uniambie hichi kitu ambacho Haji Manara amekifanya kwa Chidi Benz kuweza kugaramikia au kuwa tayari kugaramikia kila kitu ambacho kitahitajika ili kuweza kumtibu Chidi Benz. Wewe unazungumziaje? Wewe kwa upande wako imekaaje? Hebu comment hapo chini. Lakini pia tulishaona Chidi Benz alishapitia wakati mwingi mwingi kupitia kutibiwa, lakini mwisho wa siku bado anarudi vile vile. Lakini Haji Manara hajakata tamaa, amesema kuwa yeye yuko tayari kufanya kila kitu ili kaka yake, ndugu yake, lakini pia mtu ambaye alikuwa anamfurahisha kwa muziki wake ambao alikuwa anaimba aweze kukaa sawa. Comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika wewe mfuatiliaji wa BinaTv, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale una sasa nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.